Jina langu naitwa Biache Shame Mbwana, ni mwalimu wa Tutu, sukuli ya Tutu mjini Wingwi. Nina wanafunzi 70, wanawake 45 na 25 wanaume. Changamoto yetu ni kama hii mnayoiona. Makazi yetu ndio haya, vumbi, mtiririko mmoja. Kwa hivyo ndio kama hiyo tena.
Wizara ya Elimu inatambua hii
Yajua yote.
kama huku kuna
Wajua Tutu zote wazijua.
haya.
Ziko chini. Kusema kweli tushatiwa tamaa zamani sana, lakini sisi hatujabahatika shehia yetu, shehia ya mjini Wingwi kabisa hatujabahatika. Kwanza tu machine nenda kwa vituo vine vitano washafanyiwa, la sie ndio bado. Na sisi wenyewe twajenga hivyo tuendelea na msaada hivyo.
Haya basi, mimi niseme tu
Wawili wa kike. Mtihani tunaopata changamoto yani hata upachike zile picha za vifo ukija zishapachuliwa halio za chanwa, mivumbi, tafurani kukuangia wanya ovyo ovyo. Ukija hapa na litambulika na siku mbili utafifia mivumbi hali hii. Sasa utaona pekee hiyo changamoto atukumba.
Sasa kwenye mvua hizi watoto watakuwa wanasomea wapi?
Watakasoma humu mtu atakayezeka tu na makuti atakayezeka tushazinga makuti.
na mwalimu mwenyewe
Tena humu huwa watoa wanafunzi competent.
basi hata ngoja ni
Pamoja na mwalimu
hii changamoto ambayo wanaipata wana shehia hii ya kijiji cha Mjini Wingwi.
mjini Wingwi.
Kwa kweli nikiwa mkuu wa wilaya naahidi kufuatilia hii kwa sababu nimeona kwa macho yangu kama watoto wetu ambao wanasoma hapa wanasoma kwenye hali ngumu, lakini kiukweli nitaichukua hii changamoto na nitawasiliana na Wizara ya Elimu kuona namna gani tunaweza kuitatua hii changamoto ili watoto na wao waweze kusoma pazuri.
Inshallah. Ndiyo. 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 Wajisikie.